Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa bwawa hilo linalojengwa na kampuni ya ujenzi ya kizalendo yenye Kilangani ya mjini Musoma kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1.9, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema hatua ambayo imefanywa na wazee hao ya kukubali kutoa eneo hilo ni mfano mzuri wa kuigwa katika maeneo mengine nchini, kwani amesema baada ya kukamilika kwa mradi huo utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa eneo hilo.
Maeneo mengine unakuta wanasema sasa, unajua nikiachia itakuwaje? Lakini hiki ambacho mmekubali kifanyike kitakuwa na manufaa mara 10 zaidi kuliko mlichokuwa mnafanya huko. Kwa imani yangu ni kwamba mtakuwa mmeandaa utaratibu mzuri. Nilikuwa nazungumza na diwani wangu hapa kwamba hawa wazee walioachia maeneo haya muhakikishe huku wanapata maeneo ya kulima.
Hata hivyo, Waziri Mkuu ameonyesha kusikitishwa na baadhi ya watu ambao wamedaiwa kuanza mgogoro wa kuhitaji fidia ya kuhamisha makaburi katika eneo hilo, huku akisema hatua hiyo inaweza kuchelewesha ukamilishaji wa mradi huo, hivyo kumfanya atoe kiasi cha shilingi milioni 1 kama kifuta machozi kwa wananchi waliokubali kuhamisha makaburi ya ndugu na jamaa zao. Awali mhandisi wa kilimo wa wilaya ya Kwimba Engineer Margaret Kivaro amesema kukamilika kwa ujenzi wa skimu hiyo ya umwagiliaji kutaongeza uzalishaji wa zao la mpunga kutoka gunia 15 hivi sasa hadi kufikia gunia 40 kwa ekari moja, huku pia ukiwa na manufaa makubwa kwa wananchi kwa ajili ya shughuli za uvuvi na mifugo.
Mradi huu pia utasaidia kuboresha huduma nyingine za kijamii ikiwemo maji kwa matumizi ya majumbani na shughuli za uvuvi ambazo zitakuwa faida mbadala pindi bwawa litakapokamilika. Yote yanalenga kujigomboa na umaskini kwa ajili ya kujiongezea kipato kwa kutumia ushauri wa kitaalamu ili maisha ya jamii yawe bora zaidi.
Vijiji vinavyotarajiwa kunufaika na skimu hiyo ya umwagiliaji ni pamoja na Maiga, Magalanga na Ngudu Nguruye katika mji wa Ngudu wilayani Kwimba. Mimi ni George Marato, ITV Kwimba.